Fahamu, ukishazifahamu unazitendea kazi. Haleluya! Ina maana kama amri ya Mungu ipo, unaifahamu au umeishika kichwani, lakini huitendei kazi, humpendi. Haleluya! Humpendi. Lakini huyu Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sio utaishika amri yangu, amri zangu. Ina maana ziko nyingi, ina maana ziko zote. Na ili uweze kuonyesha upendo wako kwa Yesu, sio kuimba tu hapa, unasimama unaimba. Sio kuonyesha unaenda tu kanisani, sio kuonyesha unafunga. Hizo ni baadhi za amri, lakini amri ziko nyingi. Na ili uonekane wewe upendo wako umekamilika kweli kweli, ni kuzishika amri zote. Haleluya. Yesu anasema haitatanguka torati hata nini? Hata nukta. Hata nukta haitatanguka. Ina maana kila alichokisema atakifuatilia hivyo hivyo, yaani mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ole wake yule atanguaye. Anayesema hayo yamepita. Katika Biblia hakuna sehemu inayosema yamepita. Haleluya. Yesu anasema sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Haleluya. Yaani katika yale mapungufu alipoona kuna udhaifu akayaweka sawa. Haleluya. Ndio akasema hivi, imeandikwa kwamba mtu akimchoka mke wake anaweza akafanyaje? Akamwacha. Si ndio? Lakini mimi nawaambia, mtu atakayemwacha mke wake akaenda kuoa mke mwingine, huyo mtu anafanya nini? Na yule mwanamke akisema nimeachwa, nina haki ya talaka hii hapa, akaenda akaolewa na mwanaume mwingine, anafanya nini? Yesu akaikamilisha hapo. Lakini hakuja kutangua, kaja kukamilisha. Haleluya. Mungu hawezi akajipinga katika neno lake. Akaongeza akasema, mmesikia kwamba usizini, lakini mimi ninakuambia ukimtazama tu ukamtamani, umeshazini naye. Kakazia. Ole wako wewe unayesema Mungu haangalii mwili. Ole wako unayesema hayo mafundisho yalikuwa ya zamani yamepita, sasa hayapo. Yule Mungu aliyekuambia usivae vazi limpasalo mwanaume kuvaa, ndio huyo huyo atakayesimama kukuhukumu kesho. Anasema hatatoa nukta hata moja. Kama alisema usivae vazi linalompasa mwanaume asivae, wewe leo hii unalivaa. Soma Biblia yote, hujaruhusiwa huko. Lakini unasema huo ni ulokole wa zamani, unaenda kisasa. Oh, pole sana. Kwa sababu wanaoenda mbinguni sio wajanja kama wewe, ni wapole kama huo. Haleluya. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Sio unashika baadhi ya amri, unazishika zote. Haleluya. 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 Jiangalie wewe ulivyo. Jiangalie. Yesu anasema njia ile ni nyembamba sana, nao wanaoiona ni wachache. Nakupa pole kwa sababu hujaiona bado. Kwa sababu unasema suruali ni haki yako kuvaa. Umepoteza, hujaiona ile njia. Unaenenda sawa sana ulimwengu huu. Unasema Mungu angalii mwili, anaangalia roho. Roho iko kwenye nini? Roho iko kwenye nini? Unapoumwa unakuja unamwambia Mungu niponye. Asipokuangalia akaona kuna shida hii atakuponya. Nani kakwambia Mungu angalie mwili? Mungu haangalii mwili kwa muonekano huu wa kawaida. Lakini si kwamba uangalie mwili katika haki yake yote. Katika haki yake yote Mungu anauangalia mwili. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akasema, ukishuka katika ile Mathayo 5:38, twende pale haraka haraka. 38. Twende kwenye Mathayo tuone ni wakina nani wanaompenda Mungu. Tunataka tuwajue watu wanaompenda Mungu. Maana Yesu alisema, amini amini nakuambia, wengi watatamani kuingia siku ile lakini hawatafanyaje? Hawataweza. Wengi watatamani kuingia katika geti la mbinguni lakini hawataweza.
Kwa sababu wamempenda Mungu nusu nusu. Mungu hahitaji kupendwa nusu nusu na wewe. Mungu anahitaji kupendwa kwa ukamilifu. Uitimize haki yote, uitimize sheria yote. Maana tangu enzi za mitume hadi manabii, ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Sio nguvu za kunyanyua vyuma, sio nguvu za kula ugali, sio nguvu za kupigana, nguvu za kutafuta neno la Mungu linasemaje nilitekeleze. Haleluya, haleluya. Hebu soma hapo mara moja, au ngoja nisome mimi mwenyewe kwa sababu nakimbizana na muda hapo, alafu sina dakika nyingi. Anasema hivi Yohana Mathayo 5:38 mpaka 48. Anasema mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Haleluya. Hii ni amri. Hii ni amri. Amekuja kuitimiliza. Kule nyuma ilikuwepo kama sheria, lakini watu wanaweza kusema oh, hiyo Yesu kaitangua. Hakuitangua, kaitimiliza, yaani kaikazia. Kipindi kile anayekutia konzi mtie konzi, ni sheria. Anayekufinya mfinye, lakini Yesu akasema atakayekufinya mwache, atakayekuteta mwache, maana huyo ni muovu, usishindane naye. Maana enzi zile za Torati walikuwa wanashindana sasa uovu kwa uovu. Mungu akaona haina maana, naenda pale naitimiliza. Hapa ina mapungufu, naenda kuitimiliza. Haleluya, haleluya. Wangapi humu mnagombana? Wangapi mnatupiana vijembe humu? Wokovu mnauacha kabisa pembeni, mnauvaa mwili. Makwazo yanapokuja, badala ya kumtafakari Mungu anasema nini juu ya makwazo haya, unauvaa mwili, unasema nitatubu baadaye. Wewe umeshaivunja amri, humpendi Mungu. Haleluya, haleluya. Anaendelea anasema hivi, anasema lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Huyo mtu anayekuja tu anaanza kukutupia maneno, anaanza kukuongea, huyo ni mwovu. Na amri aliyokuambia anakuambia usishindane na huyo mtu mwovu, maana ni mwovu, usishindane naye. Wewe sio mwovu Bwana. Haleluya. Inatakiwa mtu wa Mungu angalia, anasema na mtu atakaye kukushitaki na kuitwa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mwendo wa maili mbili. Akombaye mpe, naye atakaye kukopa usimpe kisogo. Haleluya. Hapa katika haya yote, katika sheria hizi zote hizi, neno la Mungu alisema kwamba Yesu akatoa tahadhari katika maandiko yake, akasema jihadharini na watu gani? Mbwa mwitu. Jihadharini na mbwa mwitu. Haleluya. Ina maana kuna mbwa mwitu tupo nao, wanataka watunyang'anye mali zetu tulizo nazo. Haleluya. Lakini wengine wanasema haiwezekani, haiwezekani. Sawa, kwa sababu kuna vyombo, kuna sheria, kuna polisi. Haleluya. Unaweza ukafuatilia haki yako, sio dhambi. Lakini unapoona yule mtu kang'ang'ana na kulazimisha, unajaribu haki na huku na huku, basi haleluya, basi mpaka wako jirani anaung'ang'ania hatua moja, mmefikishana kwa mjumbe, mmefikishana kwa mwenyekiti, wapi yeye kang'ang'ana, labda na pesa anatoa na hongo anatoa. Yesu anakuambia mwachie, uwe wa kwake. Amen. Hiyo ni amri, usishindane na mtu mwovu. Lakini Mungu anasema katika kuachilia, wewe una thawabu kubwa mbele za Baba.
Amina.
Una thawabu kubwa mbele za Baba.
Amen.
Hujapoteza kwa sababu pale umefanya kwa ajili ya Kristo. Pale umewekeza, hujapoteza. Hiyo ni amri.
Amen.
Haleluya. Usiseme hapana Bwana, haiwezekani. Hey, na wewe mpaka sasa unakuja kuanguka, unatumia rushwa, unatumia uchawi, unatumia ndugu zako wa kuendea kwa mganga, maana wewe unaogopa kwenda kwa mganga. Hapo upendo wa Kristo haupo. Haleluya. Anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Wangapi wanawaombea wanaowauzi? Wangapi wanaombea wale waliotaka kuvunja ndoa zao, mama wakwe zao, mawifi zao?
Wangapi wa bado wanawapenda na wanawaombea? Nakwambia kama umpendi na kumwombea, anza leo ili uwe mkamilifu katika hili. Amen. Ili uwe mkamilifu katika hili, kwa sababu ile siku ya mwisho utakaposimama mbele za Mungu utapimwa wewe. Yaani utapimwa wewe neno baada ya neno. Katika kila neno, wewe mama mkwe wako alikuchukia, alafu na wifi zako wakawa wanakutetateta sana, unasimamishwa pale. Linainuka Mathayo ngapi ngapi? Oh, wapendeni wanaowauzi adui zenu, waombeeni. Ukiangalia hujawahi kumwombea hata siku hii, hujawahi kumpenda hata siku hii, Wewe mpende.
Hata siku moja.
Amenifurahisha kweli mtumishi wa leo aliyekuwepo hapa mbele, akasema Mungu waliotuuzi wasamehe adui zetu na sisi tunawasamehe. Sasa pale ongezea, ila lakini Baba uniepushe, uniokoe na hila zao. Amen. Maana wana hila wale. Wewe utawaonyesha upendo, lakini usipomwambia Mungu akuepushe na hila zao, zitafanikiwa.
Amen.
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 Mimi niko na rafiki yangu mmoja mzuri sana, tena ni mtu wa Mungu, ameokoka, mchungaji, mtumishi, sio kanisa hili. Sijui ikawaje, sijui nimemkwaza wapi, akaanza kana nikwepa kwepa, anakuja anapiga simu mara pokei, hanifuatilii. Nikaja kugundua kwamba hataji ukaribu na mimi. Nikaumia, nikasema kweli fulani hataki ukaribu na mimi. Tulivyosaidiana kweli, tulivyobebana katika maombi hivi na hivi na hivi, mbona ni mtu mzuri, mbona alinisaidia hapa. Nawaza sasa, kwa nini anakuwa hivi? Na kama nilimkosea, mimi ni Mkristo mwenzake, kwa nini asiniambie?
Amina.
Nikasema Mungu, sasa huyu na mimi nimwache, nimpite, nisimjali? Unajua nilipewa jawabu gani? Mungu aliniambia hapana, wewe endelea kumsalimia, endelea kumpenda. Baada ya kuwa Mungu amenijibu vile, afu ule upendo akaujaza. Nikajisikia nampenda. Kasema ha, kumbe bado nampenda jamani. Yaani badala ya kumchukia, ule upendo ukazidi mara mbili.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Basi unamuona kwa kushika amri zake. Mungu sio mjinga aliyekwambia umuombee, anajua. Maana ukisoma hapa chini anasema mtafanya kitu gani cha ziada? Maana hata hao wasionijua mimi wanafanya hivyo hivyo kama nyinyi. Wanawasalimia wanaowasalimia tu, wanawapenda wale wanaowapenda tu. Wanawajali wale wanaowajali tu. Lakini yule anayejua huyu ananichukia, tena ananiombea nife leo kesho, huyu anamchukia. Yesu anakwambia unafanya kitu gani cha ziada mimi nikione, nikukubali wewe, nikupe taji?
Amina.
Haleluya. Akasema mkinipenda mtazishika amri. Jamani, lakini neno langu kubwa kabisa lipo kwenye Hagai 1:8-9.
Amen.
Nani anaweza kunisomea hilo neno? Hagai 8:9. Tukaangalia hiyo amri ya Mungu hapo anasemaje? Ngoja niisome hapo. Anasema pandeni mlimani, mlete miti mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Haleluya. Sasa hapa tumeziona amri zake kwamba tumpende na ziko nyingi, lakini mwisho wa siku anatuamuru tupande milimani. Kupanda mlima ni kitu rahisi? Yaani unatoka nyumbani kwako, unavuka mabonde, unavuka miti, unapanda juu, kakate mti, ushushe chini, ubebe mpaka katika sehemu ambayo Bwana ameichagua umjengee nyumba. Milima ni nini? Milima naweza nikaifananisha na kazi ulionayo. Haleluya. Naweza nikaifananisha na biashara ulionayo. Haleluya. Naweza nikajifananisha na kila unachojishughulisha nacho. Bwana anakwambia nenda kashughulike. Nenda kashughulike. Badala ya mti wewe utamletea pesa. Haleluya. Badala ya mti wewe utamletea nini? Pesa. Ili hii nyumba iweze kujengwa, hii nyumba iweze kusimama. Na Yesu anasema kama mtanipenda mtazishika amri. Ni wajibu wako. Hii ni amri. Umjengee Mungu nyumba. Upande huko milimani. Milimani ni sehemu ngumu sana. Ni sehemu ambayo mtu akipanda kama hana kifua kizuri anaweza akadondoka kwa kushindwa kupumua. Lakini Yesu anakwambia panda mlimani, mkaniletee miti, mnijengee nyumba, Nami nitaifurahia, asema Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Nimekupa kazi hiyo. Kwa chochote ulicho nacho, panda mlimani leo, umjengee Bwana nyumba. Kwa chochote, hata kama ni senti 5, Bwana ndo ataona wewe umetoa wengi kuliko waliotoa malaki. Haleluya. Nachotakiwa ni kutoa kwa uaminifu. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki.